Ligi kuu ya soka bara inatamatika hii leo, na leo tuko Madoto Manzese, Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia michezo hii, lakini kubwa zaidi tunaongea na mashabiki, nini ambacho kimewavutia hasa kwenye vita hii ya ufungaji bora. Tuko hapa na mashabiki. Umechukua ubingwa wa msimu huu wa ligi kuu ya soka bara, nini ambacho kwa timu yako umekiona kwa Yanga?
Nilichokiona mimi katika wachezaji wangu wapo front waliocheza na hisa wana majukumu mengi walioyafanya msimu huu, wanastahili pongezi na ni wachezaji ukiwaangalia tofauti timu zote. Ni wachezaji wanaopambana, hawaangalii ligi ya nini ya nini, wote wanapambana. Kuanzia kipa mpaka sabu. Watu wako vizuri. Hicho nimefurahi kwa msimu huu.
Kwa msimu huu pia kwenye ligi hii, nini kimekufurahisha zaidi?
Mimi kilichonifurahisha zaidi labda ni kuchukua ubingwa kwa sababu ndio lengo letu la kuanzisha ligi. Hadi sasa hivi tumetimiza mechi yetu ya 29 na hisi ya 30 tushachukua ubingwa. Pia hiyo ni pongezi ambayo mimi naifurahia kwa sasa hivi. Kwa timu yangu kunileteshea tena ubingwa wa mara ya pili mfululizo, na mpinzani wangu nishamwacha nyuma kimalengo, kiakili, kimchezo hadi kiwachezaji.
Mayele yuko sawa sawa mabao na Saido Ntibazonkiza. Wakati Saido anapiga bao 5 zile na leo anafunga goli 2. Wewe binafsi unajisikiaje?
So siwezi kujisikia vibaya kwa sababu ni mojawapo ya mchezo. Alicheza mechi ya kufunga goli 5, alipata nafasi akazitumia. Pia anastahili kupewa pongezi kwa mechi ile, kwa sababu siwezi kuzungumzia baya kwa sababu hakupata goli labda kusema kabebwa. Kacheza kadiri ya uwezo wake kashinda. Hilo siwezi kupinga kwamba hajashinda au kwa nini kashinda. Ni mojawapo ya mchezo katika matokeo matatu.
Wakati mechi inamalizika, Sure Boy na Aziz Ki walimfuata Mayele, kama kuna taarifa walikuwa wanampa bwana, kama Saido kaweka tena huko la pili. Mayele akawa kama amepoa hivi. Wewe unamwambiaje Mayele?
So Mayele na sisi alichomwambia Sure Boy pale, alimwambia kwamba bana, wewe usifadhaike, tufurahie ubingwa. Kukosa kiatu wewe ushakuwa na kitu kikubwa zaidi ya hiki. Kwa hiyo wewe enjoy, relax, kwa sababu nakumbuka msimu uliopita Mayele ilikuwa kitu kama hivi. Alafu na ilikuwa ni Geita akapata George Mpole kiatu, alihuzunika sana kutokana alipambana kiasi kikubwa, hakuwa na kiatu cha shirikisho CAF. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi ana kitu ambacho ni adimu anacho. Kwa hiyo hawezi aliambiwa kabisa relax, furahia ubingwa, hicho kiatu hata kama umekosa. Na hisi ndio hivyo hivyo, hata ningekuwepo mimi pale ningemjibu hivyo kwamba furahi ulichokuwa nacho wewe tofauti na hata na Saido. Fresh.
Mayele mechi iliyopita kutumiwa. Walijua tu vita ya ufungaji bora imeshaisha. Saido pia chuma tano wakaanza kupagawa. Ona hii ngoma muda wote sasa ikatokea. Umeona? Leo hii Mayele katumia nguvu nyingi, anatumia nguvu nyingi kushindana na mtu Saido. Saido anacheza kwa nini? Apambane kutafuta ile kile kiatu kwa nguvu. Anacheza kwa kawaida tu kutafuta tu. Yaani unajua mtu anacheza kawaida, lakini leo hii unaona anahangaika, wanapata nguvu. Kombe wanachukua wao. Ngao nini watachukua wao? Watacheza kiatu basi. Eh? Unaona una shida jamani. Wewe mashabiki wanga, nini shida jamani? Wewe ndio hivyo ndugu yangu. Shida ndio hivyo, wanahangaika na sisi. Wanahangaika na sisi nini watu wache? Sisi tushakubali. Tushakubali. Waona nini?
Wewe unaonaje lakini vita hii Mayele na Saido?
Vita kwa ukiangalia kwa professional Mayele na Saido, mimi nampa Mayele kwa sababu naona kama Mayele the way kama kuna kitu anaweza kukitoa leo kwa sababu tunamuona ana afford. Saido the way naona kama anacheza kawaida tu.
Wewe Simba Sports Club hata jezi hujavaa.
Jezi bahati mbaya tumefua ndugu yangu. Tumefua.
Umevua jezi?
Tumefua tukaanika kwanza.
Bwana, ligi imemalizika. Nini ambacho unasema?
Mimi ninachosema kwanza Simba naipongeza kwa sababu ukiangalia Simba na Yanga, Yanga ametuzidi sehemu mbili tu, pointi na clean sheet, lakini pengine pointi tumewazidi au uongo mwanangu? Yaani Yanga ametuzidi clean sheet na pointi, lakini wengine kote tumewazidi. Bahati bahati tu kwenye statistic Simba tuko fantastic zaidi ya Yanga. Hivyo tu ndugu yangu.
Mmazidi kila kitu lakini wao ndo mabingwa.
Yaani wao wametuzidi pointi ambacho ndio kitu cha msingi kwenye ligi. Na clean sheet wametuzidi, lakini vitu vingine vyote si mfungaji bora, clean nini hizi, assist nini na nini tumewazidi, lakini ndio hivyo bahati bahati. Hata idadi ya magoli sisi tunazo nyingi zaidi yao, lakini bahati bahati, unajua bahati bahati, ndio maana unaambiwa jitihada zisikinzane na bahati. Au unasemaje ndugu yangu? Ndio kama Mayele, jitihada nyingi lakini bahati imeenda kwa ndugu yake, si wanagawana, si na kwa ndio hivyo, lakini jitihada tu.
Ukiangalia kwa Simba yako unatamani nyota gani pale aondoke Simba?
Akusema nyota kuondoka pale itakuwa ni uongo kwa sababu Unajua lazima uwe na jicho. Lazima uwe na jicho la kuangalia. Umwangalie mchezaji kuanzia A to Z, statistic analysis anasema vipi mzee, kwani tumuondoe? Lakini mimi sina jicho la kusema kwamba huyu aondoke huyu.
Kocha Marako lile lile liende hilo hilo tu.
Yani labda tuwaingize vifaa vipya. Waingize vifaa vipya, alafu mambo tuangalie msimu ujao utakuwa vipi.
Jamaa mwenzako hapa kasema Onyango bye bye. Yaani kama akapumzika, wewe unasemaje?
Onyango mimi nampa credit zake. Nampa credit zake kwa sababu ukimwangalia kwenye michuano ya kimataifa na nini, alikuwa anapiga zile pasi za kwa masa, yani ana force zile pasi na kwa striker zile. Kwa hiyo ni ngumu kumpa go ahead kwamba Onyango ondoka. Ingaje madhaifu yapo, si ndio? Lakini ukiangalia pasi nyingi sana Onyango katoa kama beki, lakini kapiga zile pasi za mbele kwenda kwa winga, kwenda kwa striker namba 9. Kwa hiyo ni ngumu kumwambia Onyango bwana ondoka, kwa sababu mchango wake tumeuona, lakini madhaifu pia tumeona. Lakini haina maana Simba kufeli ni Onyango mtupu kasababisha Simba ikafeli. Wachezaji unaweza ukasema bani wote wamesababisha Simba ikafanikiwa mpaka ilipofika, na ni wote waliotoa mchango mpaka Simba ilipo sasa hivi. Kwenye madhaifu na kwenye mazuri ni Simba nzima imechangia, lakini sio mchezaji moja moja, hapana. Kwa hiyo mimi nampa credit zake Onyango bwana.
Asante. Vita hii
Mimi mtu wa Yanga kwanza. Mimi mtu wa Yanga na mimi naitwa Koba. Kwa hiyo mimi nachosema kwamba ubingwa nani kiatu atachukua Mayele. Kama kuna Firigisu, kama kuna nini, lakini Mayele ndo atachukua mambo. Haki yake apewe. Haya, inshallah.
wewe Simba Sports Club hata jezi hujavaa.
Jezi bahati mbaya tumefua ndugu yangu. Tumefua.
Umevua jezi?
Tumefua tukaanika kwanza.
Bwana, ligi imemalizika. Nini ambacho unasema?
Mimi nachosema kwanza Simba naipongeza kwa sababu ukiangalia Simba na Yanga, Yanga ametuzidi sehemu mbili tu, pointi na clean sheet, lakini pengine pointi tumewazidi, au uongo mwanangu? Yaani Yanga ametuzidi clean sheet na pointi, lakini kwenye kote tumewazidi. Bahati tu kwenye statistic Simba tuko fantastic zaidi ya Yanga. Hivyo tu ndugu yangu.
Mmazilika kila kitu lakini wao ndo mabingwa.
Yaani wao wametuzidi pointi ambacho ndio kitu cha msingi kwenye ligi. Na clean sheet wametuzidi, lakini vitu vingine vyote si mfungaji bora, clean nini hizi, assist nini na nini tumewazidi, lakini ndio hivyo bahati bahati. Hata idadi ya magoli sisi tunazo nyingi zaidi yao, lakini bahati bahati, unajua bahati bahati, ndio maana unaambiwa jitihada zisikinzane na bahati. Au unasemaje ndugu yangu? Ndio kama Mayele, jitihada nyingi lakini bahati imeenda kwa ndugu yake, sio wanagawana, sio kwa ndio hivyo, lakini jitihada tu.
Ukiangalia kwa Simba yako unatamani nyota gani pale aondoke Simba?
Akusema nyota kuondoka hapa itakuwa ni uongo, kwa sababu unajua lazima uwe na jicho. Lazima uwe na jicho la kuangalia. Umwangalie mchezaji kuanzia A to Z, statistic analysis anasema vipi mzee, kwani tumuondoe? Lakini mimi sina jicho la kusema kwamba huyu aondoke huyu.
Kocha Marako lile lile liende hilo hilo tu.
Yani labda tuwaingize vifaa vipya. Waingize vifaa vipya, alafu mambo tuangalie msimu ujao utakuwa vipi.
Jamaa mwenzako hapa kasema Onyango bye bye. Yaani kama akapumzika, wewe unasemaje?
Onyango mimi nampa credit zake. Nampa credit zake kwa sababu ukimwangalia kwenye michuano ya kimataifa na nini, alikuwa anapiga zile pasi za kwa masa, yani ana force zile pasi na kwa striker zile. Kwa hiyo ni ngumu kumpa go ahead kwamba Onyango ondoka. Ingaje madhaifu yapo, si ndio? Lakini ukiangalia pasi nyingi sana Onyango katoa kama beki, lakini kapiga zile pasi za mbele kwenda kwa winga, kwenda kwa striker namba 9. Kwa hiyo ni ngumu kumwambia Onyango bwana ondoka, kwa sababu mchango wake tumeuona, lakini madhaifu pia tumeona. Lakini haina maana Simba kufeli ni Onyango mtupu kasababisha Simba ikafeli. Wachezaji unaweza ukasema bani wote wamesababisha Simba ikafanikiwa mpaka ilipofika, na ni wote waliotoa mchango mpaka Simba ilipo sasa hivi. Kwenye madhaifu na kwenye mazuri ni Simba nzima imechangia, lakini sio mchezaji moja moja, hapana. Kwa hiyo mimi nampa credit zake Onyango bwana.
Asante.